In 2008, there was a program of issuing cash to families affected by persistent drought, especially in the counties of Turkana, Marsabit, Wajir, and Mandera. 7 years down the line, has the project been beneficial to the residents? Well, Francis Mtalaki is back from Turkana County, where a total of 39,918 families are benefiting from this program. Take a look.
For years, this has been the situation here in Turkana County, residents forced to eat wild fruits in the face of perennial drought. In 2008, the government with other stakeholders launched a project of issuing cash to caution the starving people. It involved residents of Turkana, Wajir, Mandera and Marsabit counties. In Turkana, a total of 39,918 households are said to receive cash in two groups, 49,000 after every 2 months and the other group 2,450 in cases of severe drought.
Literally, you can look at it as if you have a net, and these people are held by the net so that they don't fall below a certain line.
Ukitembea kwenye vijiji unaona mtu hakukuwa na chochote, lakini sasa ameweza kuanzisha kibanda, ako na kaduka yake kidogo, anauza kidogo, na akipata anaweza peleka mtoto shule, anaweza enda hospitali, anaweza jikimu kimaisha.
Christine Asekon is a resident of Namadak village in Turkana County. A widow, Christine received 49,000 shillings after every 2 months.
Ngawaje tunapata baada ya mwezi, lakini hii pesa inanisaidia. Hata saa hii mbuzi nimepata hata mbili, iko saa hii hata kwa nyumba.
Nikanunua hii mahindi ya gorogoro, chumvi, mafuta. Sasa nikakuja tu naye mpaka nyumbani.
The two are among the families of 39,918 who are benefiting from this program under the Hunger Safety Net program, and with a population of 121,300 in need of assistance as at February 2015. At Kataboy village, Christine Aaron is busy in her hotel, which started in 2010.
Nikaanza mandazi, nini chai, alafu nianza tena mambo ya nini samaki, mpaka saa hii iko na hata ugali, napiga hata githeri saa hii.
But there have been some challenges in this program. Kiyok Lokirinyeng walked 25 kilometers for 3 hours from his area in Katiko. But on his arrival, the transaction failed.
Shida ya huyu nini, vidole haikubali.
It is believed that his fingers are affected by his work, fishing, and therefore his fingerprints failed to match those taken on registration.
Mimi nitachukua nini ID namba yake nipeleke huko kwa bank, alafu watanipatia pesa yake, alafu nimletee.
Changamoto ziko nyingi, Turkana ni kubwa, barabara ni mbaya, sehemu zote haina mtandao. Kuna mambo ya insecurity na pia kuna mambo ya vipande. Watu hawaja mpaka sasa, kuna watu wameshikilia tu ile kipande ya kitambo.
It is through this challenge of insecurity that we are unable to access the areas of Kapedo, Loyapad, Todonyang and Kipish, where residents are said to be suffering from hunger.
Tangu yale mambo yatendeke kule, na kila mara tunajaribu kwenda, kuna changamoto inatokea. Na sasa tulikuwa tumepanga kwenda, mvua imenyesha, na mvua ikinyesha ndio sasa usalama pia tena inakuwa inaharibika zaidi.
There seems to be an improvement in terms of the implementation of this program. However, the emergency cash transfer scheme faces a new hurdle. A hurdle where the beneficiaries are attacked.
Happen hivyo kwanza, ukielekea maeneo za California ukiwa na hizo pesa, unajua hiyo it depends with the idle youths. Kuna wale idle youths wanajificha pale vijijini kule ndani.
The challenge now lies with the government and other stakeholders to ensure that there is relief for those still suffering from hunger. Francis Mtalaki, KTN, Turkana County.